Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida yetu, kwa siku hii ya leo tunakuwa na darasa la tafsiri ya Qur'ani kwa upande wa kina mama, na ikumbukwe kwamba bado tuko na Suratu Nisai, na leo hii tunaendelea kwenye aya ya 36. Tunakuomba ndugu mtazamaji uwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil jambi wa ibnis sabili wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, kwa maana mudumu juu ya kumwabudu, msije mkaacha kumwabudu Mola wenu. Lakini jingine, wala tushiriku bihi shay'a, wala msishirikishe pamoja na yeye kitu chochote. Muabuduni yeye kama ni yeye, kwa haja zenu zote mtegemeeni yeye, kwa mambo yenu yote mtegemeeni yeye. Sije ikawa unamwabudu Mungu lakini ukiwa na shughuli yako humjui tena. Unakwenda kwa mganga anakupa mizizi unazika. Umefahamiana eh? Unakwenda kwa mganga unamroga mumeo, na mwingine anakwenda kwa mganga anamroga mkewe, na akikwama basi anakwenda mzimuni, Mungu anamwacha, anamwabudu kwa anapotaka. Hii itakuwa ni ushirikina. Waabudu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushiriku bihi shay'a, wala msishirikishe pamoja naye kitu chochote. Wabil walidaini, na kwa wazazi wawili, ihsana, wafanyieni mazuri. Huu ni wasia, yani ni wajibu, ni amri kutoka kwa Mungu kwamba tumwabudu pasina kumshirikisha na kitu chochote, kwa sababu ushirikina ni mbaya. Na ameambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, wallahi kama utamshirikisha Mungu amali zako zote njema zinabatilika thawabu zake. Kwa hiyo ushirikina ni mbaya. Lakini wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni mazuri. Mzazi wako ndiyo pepo yako, umfanyie mazuri mzazi baba, mzazi mama. Na kama unafadhilisha basi mama kwa mara tatu zaidi ya baba. Usimtelekeze mama yako vyovyote utakavyomuona. Umemuona mzee Ana akili, mwili wote ushavurugika. Jiulize, mimi ninatoka wapi? Ninatokana na huyu. Nilikuwa wapi? Ndani ya tumbo lake. Miezi mingapi? 9. Hadi nilipofika kuweza kufua nguo yangu mwenyewe, kwenda chooni mwenyewe, nikastanji. Nimempa shida gani huyu? Jiulize hivyo. Mimi jiulize, nilipokuwa mdogo silaha yangu ilikuwa ni nini? Ni kilio. Nikifurahi mara nyingine kilio, nikiumwa kilio, nataka niinuliwe, nimechoka, maneno yangu kilio. Nimekuwa na sauti nyingine nyingine nyingine, mpaka sasa nina sauti hii. Wapi nilikuwepo? Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni mazuri matupu. Mtu amthamini mzee wake, ndiko kwenye pepo yake. Kwa mwanamke akiolewa, mwenye haki ya kwanza ni mumewe, alafu ndio inakuja wazazi. Kwa mwanamme wenye haki ya kwanza ya kuwafanyia mazuri ni wazee wake. Tumefahamiana eh? Kwamba umfikirie mzazi wako, na kadiri ya unavyomtelekeza na wewe ndivyo utakavyokuja kutelekezwa na watoto wako, yani wajukuu zake. Usijisikie raha kula, hujui mama yako baba yako anakula nini na hana wa kumshughulikia. Pale ambapo ana wa kumshughulikia bado ana mumewe na anajiwezaweza, basi sawa. Lakini kama tayari kakutegemea wewe, hasa mwanamume moja kwa moja, basi usijisikie raha kula mkeo kakuwekea chakula pasina kujua mama yako kala. Tumefahamiana, ni sehemu ya makosa mtu kuwa anakula vizuri, lakini mama yake anamlisha kibaya. Ananunua samaki yule wampendaye kina mama anayemuita kirungu, lakini huyu anamnunua kwa mkewe, kwa mama yake anamnunulia dagaa. Tena ndo kajikaza, tuna wazee tena, anamnunulia dagaa, maana si wakula vizuri tena. Wakati yeye alipokuwa akila, mama mzazi anajitahidi asije akapatwa na mwiba, anamchagulia pale pazuri. Au inakuwa vipi? Kwa kumthamini yeye, kawa na fadhila za punda, mama yake anamchagulia kile kibaya, kizuri anamfadhilisha mkewe na anamuona kama kwamba ndiyo mwenye pepo yake. Waabudullaha, muabuduni Mungu, wala tushiriku bihi shay'a, na wala msishirikishe pamoja naye kitu chochote. Wabilwalidaini, na wazazi wawili, ihsana, wafanyieni mazuri. Na hili zaidi na zaidi pale inapokuwa sasa wewe una nguvu, nguvu zao umezichukua wewe, uzuri wao umeshauchukua wewe, akili yao umeshaichukua wewe, ya kwao inarudi kama kwamba wamekupa wewe. Tumefahamiana eh? Uzima wao umeshauchukua wewe. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni mazuri. Hii ni amri imewasia kutoka kwa Mungu kwamba unaweza ukamwabudu Mungu na bila kumshirikisha, lakini hukai vizuri na wazazi ukaja ukaenda motoni. Wabidhil qurba, na kwa wale walio karibu kinasabu, una dada, una babu, una bibi, una mjomba, una shangazi, una kaka, una mandugu. Mungu anahusia ukae nao vizuri siku ya Kiyama. Hawa utakwenda kuulizwa umekaa vipi na dadako, umekaa vizuri na mjomba, umekaa vipi na mjomba wako, vipi umekaa na dadako, vipi umekaa na bibi yako, vipi umekaa na ami yako na kadhalika. Hatakiwi mtu kuwatelekeza ikawa kuna mmoja ya watu wa karibu hawafahamiani na akahisi hamna tatizo. Walyatama, na mayatima Mungu anahusia kwamba tuwafanyie mazuri. Walmasakini, na maskini. Na yatima ni nani? Ni yule aliyemkosa baba wa halali kafariki na akawa hajafikiria balighe, huyu ndiye yatima.
Walmasakini, na maskini wasio kitu. Maskini ni mtihani mkubwa nao, kama ulivyo utajiri. Nyinyi mnapokuwa mna nafasi wama ya maskini, na wao wafanyieni mazuri kwa kuwasaidia, kwa kuwaajiri kwenye kazi zenu, kuwapa sadaka, kuwapa zaka. Waljari dhil qurba, na jirani aliye karibu. Waljari ljunubi, na jirani aliye mbali. Jirani aliye karibu kikawaida ni yule ambaye ukisema wewe au akisema mnasikiana, hata kama hamfahamiani. Huo ni jirani wa karibu, tena anatangulizwa. Mazuri yako yote uyafanye kwa jirani wako, usimwibie. Tumefahamiana. Akiumwa ukamuone, akikuazima kitu mwazime, akikuomba kitu mgaie kama unacho, akikukopa mpe kama unacho, kama halipi nuilia sadaka. Tumefahamiana. Akipatwa shida umsaidie, akipatwa na mtihani uende ukamliwaze. Ndio jirani unavyotaka. Sio unajifungia nyumba yako kwa kuwa nzuri na geti, huna habari na mwenzako. Huu si Uislamu, huu utakuwa ni ukafiri. Lakini sisi Waislamu hatutakikani kukaa hivyo. Jirani wako hata iwe si Muislamu, tumefahamiana hapo? Jirani wako hata iwe ni kafiri, muda kuwa hakupigi vita, akipatwa na tatizo umsaidie. Amefiliwa pia uende mazikoni, usishiriki tu zile ibada za kikafiri. Akiumwa ukamuone. Hii ni sehemu ya kampeni, huenda ikamtengeneza akasilimu. Jirani kuna mwenye haki tatu, ni Muislamu, yuko karibu na wewe, lakini pia muna nasabu. Huu ana haki tatu. Kuna jirani ana haki mbili, ni jirani, ni Muislamu, hamna nasabu. Kuna jirani ana haki moja, ni jirani tu kwamba mko karibu karibu kimakazi, si Muislamu wala hamna nasabu. Wote hawa wana haki. Na ujue wewe kwamba jirani anaweza kukusababisha kwenda motoni. Tumefahamiana eh? Kwa kumuudhi jirani utakwenda motoni. Jirani anaweza kuwa na tabia mbaya, unatakikana uzistahimilie kadiri ya utakavyoweza, huku unamrekebisha. Usimuudhi. Akikuudhi basi kuwa mstahamilivu. Sahaba mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, hebu niambie amali ambayo nikiifanya mimi nitakuwa ni mwema, kwa maana nitakuwa ni mtu wa peponi. Akamwambia, hebu kuwa ni mtu mzuri. Sahaba akamuuliza Mtume, nitajijuaje nimekuwa ni mtu mzuri? Akamwambia, waulize majirani zako, wakisema wewe fulani ni mtu mzuri, kwa dhati kabisa wewe ni mzuri wa peponi. Na akisema bana fulani ni mbaya, una kasoro kadha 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 kadha, basi wewe ni wa motoni. Tumefahamiana eh? Jirani ni mtu muhimu sana kwako wewe. Siku moja maswahaba alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja akamwambia Rasulullah, kuna mwanamke fulani anatajwa kwamba mwanamke huyu hodari, anaswali usiku sana, funga za suna hazimpiti, lakini anamuudhi jirani wake kwa ulimi wake. Akasema huyo ni wa motoni, hali ya kuwa na ibada, fahari ya ibada, lakini hizo ni baina yake na Mola wake. Lakini ulimi unaweza ukaharibu mtaa mzima, ukoo mzima, ukamfanya mwenzako aachwe, apigwe, auliwe. Tumefahamiana eh? Asipate mume, asipate mke, una mengi ulimi. Halafu akatajua mwingine, kuna mwingine huyo mvivu, hana swala za suna usiku na hana funga ya suna mchana, lakini sifa aliyokuwa nayo hutoa sadaka vipande vya mkate, hutoa sadaka sana akipika, lakini pia Hamuudhi jirani wake. Hamuudhi jirani wake, na akipika hutoa sadaka kwa vipande vipande vya mkate. Mtume akasema fahiya fil janna, huyo ndo mtu wa peponi huyo. Kwa hiyo Allah Allah na jirani, kuna mengi Mtume aliyoyasemea. Leo hatuna muda wa kueleza hayo, lakini tukae vizuri na nani? Majirani. Jirani ana uwezo wa kukupeleka motoni, uwe na tahadhari. Ndio kipimo chako cha imani. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu fala yu'dhi jarahu, aliyekuwa na imani ya Mungu na siku ya mwisho asimuudhi jirani wake, amkirimu jirani wake. Leo fikiria jirani, wewe unamsengenya jirani tu, wewe unamtilia fitina jirani tu, wewe unamuibia jirani, wewe unamuudhi jirani. Jirani wako kama mkulima, wewe una vibuzi, una ng'ombe, unamuumiza kwa mbuzi wako, kwa wanyama wako, una mfugo wa kuku, daima wanamkera jirani wako, na hili huonekana kama silo hili. Tumefahamiana kwamba kwa kuwa una kuku wanatembea, lakini unamuudhi jirani, inaweza ikatokezea hivyo, au kwa namna mbalimbali ziko za kumuudhi jirani. Umemchimbia karo inapeleka maji kwake, wala hujali. Umemjengea jumba kubwa, umemziba upepo. Unapika vyakula vizuri vizuri, humgai. Tumefahamiana, ni kumkera huko. Unamtolea maneno hivi hivi, unamnyanyasa, unamdharau, utakuja kwenda motoni kama hutojirekebisha. Kwa hiyo wasia wa Mungu pia anausia jirani, waljari dhil qurba, na jirani aliye karibu, waljari junubi, na jirani aliye mbali, waliokuzunguka pale chini yako na wale walio masafa ya mbali, ambao ukitokezewa na jambo hawasikii mpaka upige ukelele. Wote hao wafanyie mazuri. Kila unalojua hili zuri, utahadhari usije ukamkera. Una safari yako pia umwambie, asije akasikia tu ushaondoka, hatojisikia vizuri na hatakuona we ni mtu mzuri. Tumefahamia na ujirani huu umehama. Zamani ilikuwa watu wakiondoka wanawategemea majirani kuwalelea watoto, mpaka hakutumwa mlezi anawanyonyesha watoto. Sasa jirani akiondoka, mtoto wake ampeleke kwao, au mnasema akiumwa nguo atie kipoloni au pirani azipeleke wapi? Kwao. Ukiona ujirani umeshamiri wa uovu, tumefahamiana. Siku za sikukuu kwenda zao Fumba, Nungwi, Fuji. Ukiona ujirani umeshamiri wa kusengenya, ukiona ujirani umeshamiri fitina, ndio ujirani wa leo. Leo mtu hata kama ataondoka mtaani atamwacha mtoto wake. Kwanza hamwambii mtu, labda kaenda pwani, labda kaenda kuni, labda kaenda wapi. Mtoto wake atokwe na mafua yatakauka. Mnasema mambo aje aichafue suruali yake. Jirani mwema ataivua aitupe huko. Tumefahamiana. Ujirani ndo ulivyo. Wakati zamani mtu anaondoka kaamini kabisa kwamba nina jirani, akisikia kama mlio wa mtoto, mbona muda mrefu analia, anaweza kuja kugonga, oho, vipi mtoto mbona analia sana, anaumwa. Sasa mtoto atapasuka kifua, haji jirani kuja kunini kukuuliza. Sasa hiari yake mwenyewe. Tuna matatizo makubwa ya ujirani. Watu wanaishi mijini miaka 5, jirani wake hamjui jina lake nani. Ujirani hauondoki hata kama una nyumba ya geti na mwenzako ana ya geti, kila mmoja ana gorofa, kila mmoja ana geti, gari inalala ndani, hauondoki ujirani. Tumefahamiana, tushasoma kule kwenye kitabu Hakul jari ala aljari, hatuna haja ya kukariri sana, rejea kule ukaone inavyotakikana kumfanyia mazuri jirani wako. Hakul jari ala aljari, kitabu hicho kirejeeni. Tumefahamiana eh? Hapa tutafika Fika wakati wa Ijumaa hatumalizi hapa na hatukuja kusudia hivyo. Wasahibi biljambi, na rafiki wa ubavuni, au wengine husema na rafiki wa safarini. Mnasafiri hivi kwenye ndege, kwenye mabasi, garini huko, tumefahamiana. Huyu aliyekuwepo hapa ni swahiba wako huyu. Umenunua hindi, mkatie kipande, hajataka basi. Umenunua chungwa, mwambie chukua. Tumefahamiana. Rafiki wa ubavuni, wengine wamesema rafiki yule wa safarini. Rafiki walio ubavuni mwenu ni wale ambao kila wakati mko nyote, au wasafiri wale, yule ukisafiri yule aliye ubavuni mwako yule. Tumefahamiana eh? Siti moja yule ni rafiki, kwa sababu inaweza kutokezea lolote la kukustiri akakustiri yule kabla wengine hawajajua. Wabni sabili, na wasafiri walioharibikiwa na wafanyieni mazuri. Mara moja liliharibika boti moja, limechukua mzigo likakimbilia bandarini lipate msaada wa ujiti ili watengeneze chombo wasafiri. Basi mmoja kapigia KM waje waikamate ile nini, ile boti. Ubaya ulioje huo eh? Badala ya kutoa msaada, yeye kenda kaita askari waje waikamate nini boti ili na yeye apate kitu. Tahamaki askari wanakuja, hamna mzigo wa kukamata maskini. Wabni sabili, na wasafiri walioharibikiwa fanyieni mazuri. Mwenzako kaharibikiwa, gari yake imeisha mafuta, usitafute majambazi tena kwenda kuiteka. Tumefahamiana. Ameharibikiwa msafiri, usifanye maarifa ya kumuibia. Ukitembea mikoani yako hayo, mtu anasafiri kaharibikiwa, mpaka siku moja wengine wakawaka, limeanguka gari la mafuta, basi watu wamekwenda kutekateka kuchota mafuta, kila mmoja huko. Mkitembea mikoani mtaona mwenye dumu, mwenye kinini. Si mmoja kenda kaichomoa betri, aibe betri. Allahu akibaru, sijikaja kagusa wapi? Hamjasikia mikoani? Wakafa watu wengi huko. Ikianguka gari tena la mafuta, ndo tena mtu anatia maji mpaka maji anamwaga, anatia mafuta, maana yale atauza kwa bei yoyote. Maji hasa nyumbani mimina. Hasa wamezongea mgari ule, mmoja akaona kakosa, kenda kafungua nini, betri zikaja gusana waya, ikafanya rrr. Petroli inataka utani. Wakafa wanaiba. Na mwizi, la yasriku sariku hina yasriku wa huwa mu'min, mwizi haibi wakati anapoiba akawa ni muumini. Wama malakat aimanukum, na waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia wafanyieni mazuri. Wama malakat aimanukum, na wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia, wanani hao? Watumwa, wafanyieni wazuri. Mtu asimnyanyase mtumwa wake. Mungu angelitaka angelifanya mbadala tu. Wewe unayemnyanyasa ukawa ndo mtumwa, yule akawa bwana akakunyanyasa. Inna Allaha la yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi hampendi man kana mukhtalan, yule aliyekuwa ni mwenye majivuno, fakhura, mwenye kujifakharisha. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi man kana mukhtalan, yule aliyekuwa ni mwenye majivuno, fakhura, mwenye kujifakharisha, anajivuna, anajiona. Tumefahamiana eh? Watu kama hawa hawapendi. Kwa hiyo msiingie kwenye kundi hilo la kujifakharisha, la kujivuna. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi man kana mukhtalan, aliyekuwa ni mwenye majivuno, fakhura, mwenye kujifakharisha. Ima anajifakharisha kwa wingi wa mali, kwa rangi, kwa uzuri, kwa cheo Na chochote chingine. Mungu hampendi. Anataka watu wote wanyenyekee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata mtu asifike kujifaharisha dhidi ya mwenzake. Hivi Mungu ndo anavyotaka watu waishi pasina kujifaharisha kwa hali yoyote mtu aliyokuwa nayo dhidi ya mwenzake. Alichokikosa mwenzako kamkosesha Mungu, alichokupa wewe kakupa Mungu. Mshukuru Mungu, usijifaharishe wala usijivune, usijione. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa juu ya muhtasari huo wa aya hiyo, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.